Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. So guys, I'm just updating this case ya Anita. Aki mimi niko na furaha. I'm just smiling. Mubarikiwe sana by the way. Watu wa The Lucky Mum family, starting from TikTok, Facebook, YouTube, msaidiwe, mubarikiwe kabisa. Anita kesi yake nilishare na nyinyi na tukafanya, kuna ile inaitwa rescuing show inakuanga pale Facebook, tuliweza kuifanya at 11 na ilizaa matunda. Ilikuwa nimepost tangu jana, lakini bosi wake alikuwa ni mgumu kumwachilia. So nilikuwa nawaandikia message, wanasoma, wananyamaza. Though kuna watu waliwatafuta jana, wengine wakablokiwa. But vile nilikuja kupeana hizo namba zao live ya baba na mama, na simu zikajaa, like zikakuwa nyingi. Ile pressure ilipanda. Saa hiyo hiyo wakamuita, wakambeba, wakamchukua embassy. Mwishowe akatumwa deportation. So walimpeleka hadi deportation. Hapo kuna matumaini. Deportation is the only safe place yenye mtu anaweza kaa akisubiri arudishwe nyumbani na serikali. So as we speak right now, Anita amekuwa rescued kutoka kwa ile nyumba, ako deportation. Imagine alikuwa mgonjwa na shida yake alikuwa amenunuliwa sasa kutoka kwa ofisi. I'm discouraging watu wasikubali transfer of sponsorship. Kama we ni wa house to house, afadhali umaintain hivyo hadi umalize contract. Bosi wake alikuwa ameanza kumwambia alipe mpaka bili ya stima, mpaka chakula, hadi maji yenye anaoga. But Mungu ni nani na atatenda. So guys, asante sana kwa kutuma salamu kwa wale bosses na ma agents. Nawaambia sasa mnaweza punguza kidogo. Though akifika Kenya, I will be the first person kuambia Anita amefika. Hiyo ninaweza sana. Hiyo ninaweza sana ku update. But kwa saizi niko na furaha kuwa she is no longer in that house. Maybe ukiona hii video na ufikie hiyo ya rescuing mission, don't call the bosses because already wamempeleka deportation and she is waiting for her day to come yenye tasafiri afikishwe Kenya. So guys, the Lucky Mum family, I love you. I love you so much. God bless you. Hapa ni kushirikiana. Our aim is to make this world a better place for everyone. Thank you.